Ili tuwe na kibali cha kuendea mti wa uzima. Haleluya! Sikiliza nikwambie siri iliyopo hapo katika viwango vya utakaso. Ni lazima tufike kwenye viwango vya utakaso. Unaweza ukajiona ni mtakatifu ukaridhika, unaweza ukajiona wewe uko safi, unajihesabia haki, wala uende mbele za Bwana kwa toba mara kwa mara. Na kuambia utakaso una viwango, kwa sababu hata utukufu una viwango vyake. Anasema anatupeleka utukufu mpaka utukufu. Kwa hiyo basi hata utakaso una viwango. Ukijitakasa leo usiridhike. Anasema na kila mwenye tumaini hudumu katika kujitakasa. Kama tunalo tumaini tutamuona Bwana. Maanake maisha yetu yanatakiwa yadumu kwenye viwango vya utakaso. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi viwango vya utakaso, viwango vya utukufu vinaenda na viwango vya utakaso. Unataka uongezeke katika utukufu, ongezeka katika kujitakasa. Haleluya. Na kwenye utakaso hapa kuna njia kadha kwa kadha za kutakaswa. Na leo sio somo langu, lakini zipo njia kadhaa. Jambo la kwanza, neno linatakasa. Bwana asifiwe sana. Watakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Kadiri unavyozama kwenye neno, unatakaswa maisha yako. Bwana asifiwe sana. Damu ya Yesu inatutakasa. Kadiri unavyoikubali na kuiamini damu ya Yesu na kuiruhusu kwenye maisha yako, inaendelea kukutakasa. Bwana asifiwe sana. Lakini tunapokuwa kwenye kusanyiko lolote la wacha Mungu, pale huwa tunatakaswa. Sasa leo sio somo langu. Ile tu umeingia hapa kusikiliza neno la Mungu pamoja na watu wanaoamini wengine, kuna namna damu ya Yesu huwa inapita inamtakasa kila mmoja, na huo ndio umuhimu wa kusanyiko. Lakini kuna vile viwango vya utakaso vya wewe kujitenga. Hivyo kuna namna pia nyingine ya utakaso ya wewe kujitenga na Mungu. Bwana asifiwe sana. Sasa leo hilo sio somo langu. Kwa viwango vya utukufu, hii ni pointi ya tatu sasa. Viwango vya utukufu wa Mungu vinaenda na viwango vya utakaso. Bwana asifiwe sana. Na ningependa unisikilize kwa makini. Wapendwa, tuna ugonjwa wa kusikia neno la Mungu na kutokulifanyia kazi. Sasa hii sisikie na uifanyie kazi, utamwona Mungu. Nakwambia utamwona Mungu. Ila ukisikia ukafunika daftari na usifanyie kazi, basi utasikia kwa wenzio. Utukufu wa Mungu utausikia kwa wenzio, kwenye maredio fulani, Bwana akafanya hichi, nguvu za Mungu hizo. Unahitaji uwe mtendaji wa neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende kwenye Korinto wa pili. Haleluya. Korinto wa pili sura ya 3. Korinto wa pili sura ya 3 mstari wa 18. Korinto wa pili 3:18. Sikia neno la Mungu. Lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaya tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo. Sikia, ukiwa kwenye kioo ukijiangalia, unaiona sura yako, yaani ni kama unajiona wewe mwenyewe kwenye kioo. Haleluya. Kusi tunabadilishwa tufanane na Yesu kama vile unavyojiangalia kwenye kioo. Maanake ukijiangalia kwenye kioo uone unamfanania Yesu. Bwana asifiwe sana. Tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho. Toka utukufu hata utukufu. Kwa hiyo kadiri tunavyoendelea katika viwango vya utakaso, Ni kama vile tunamwangalia Yesu alafu tunaanza kufanana naye. Bwana asifiwe. Tunafanana naye. Unafanana naye utukufu hadi utukufu, utukufu hadi utukufu. Ni kweli tunafanana na Yesu, lakini hatujafikia kiwango cha utukufu wa Yesu. Ndio maana kila siku tunatakiwa tuendelee kumfanania Yesu utukufu hadi utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Sasa hebu tuangalie Kutoka 26. Kutoka 26. 33 mpaka 35. Haleluya. 33 mpaka 35. Wacha nikusomee, wewe andika. Wacha nikusomee. Anasema, nawe tundika lile pazia chini ya vile vifungo, nawe lete lile sanduku la ushuhuda na kulitia humo nyuma ya pazia, na lile pazia litawagawanyishia kati ya patakatifu na mahali patakatifu sana. Nawe utaweka kiti cha rehema juu ya lile sanduku la ushuhuda ndani ya mahali pale patakatifu sana, na ile meza utaiweka nje ya pazia, na kinara cha taa kuikabili ile meza upande wa maskani wa kuelekea kusini, na ile meza utaiweka upande wa kaskazini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Umenifuatilia kwenye maandiko hayo vizuri. Sasa unaona Mungu anampa utaratibu nani? Musa. Anaambia nawe uchukue pazia utenge. Sema utenge. Bwana asifiwe sana. Sema utenge. Atenge wapi? Anasema hilo pazia litawatengea mahali patakatifu na patakatifu sana. Waibrania anaita patakatifu pa patakatifu. Palitengwa na pazia. Bwana asifiwe sana. Alafu huko kwenye patakatifu kuna meza iliyowekwa pale ambayo ina mikate. Bwana asifiwe sana. Huku patakatifu pa patakatifu kiliwekwa kiti cha rehema cha Mungu, na wale viumbe niliokuambia wanabeba utukufu wa Mungu. Na chini ya hicho kiti cha rehema kulikuwa na sanduku la agano. Bwana asifiwe sana. Hapa nataka unisikilize kwa makini, kwa sababu hata kama ni mchanga wa kiroho, ukinisikiliza kwa makini utanielewa. Bwana asifiwe sana. Sasa kile kiti cha rehema hakikuwepo patakatifu hapa. Kiti cha rehema cha Mungu kilikuwepo patakatifu pa patakatifu, na sanduku la agano halikuwepo patakatifu wala kwenye ua wa nje. Sanduku la agano lilikuwepo patakatifu pa patakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa ukiitaka sheria ya Mungu unaenda kuikuta patakatifu pa patakatifu ndani ya sanduku la agano. Ukiitaka mana iliyofichwa unaenda kuikuta patakatifu pa patakatifu ndani ya sanduku la agano. Ukiitaka fimbo